Ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Adelante. Mimi ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Mganga Mang'ara Mango. Nikukaribishe katika neno hili fupi la kututia moyo, na tutasoma kutoka katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 na ile fungu la 9 na 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 fungu la 9 na 10. Maandiko yanasema: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Basi tuombe, tumkaribishe Bwana atusaidie kulitafasiri neno hili. Baba yetu na Mungu wetu, wakati huu tuko tayari kusikia neno lako, na mimi pamoja na ndugu mtazamaji tuko tayari. Nami mtumwa wako ninajinyenyekesha tena mbele zako, nikikusia kwamba mimi ukanifanye kuwa chombo katika dakika hizi chache, na we Baba ukanene neno lako kama ambavyo umekuwa ukifanya mara zote, na neno hili likatutie nguvu, likamsaidie ndugu mtazamaji, na ukamsaidie akaweze kusonga mbele, na hata kama na mahitaji yake, kama ambavyo neno hili tutaenda kuliona, Baba ukamtie nguvu na imani, akawe na ujasiri wa kukaribia na kuomba kwa juhudi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Ndugu mtazamaji, somo letu fupi linasema usikubali kukatishwa tamaa na mazingira au na maneno ya watu au na mitazamo ya watu. Kwa kifupi, usikubali kukatishwa tamaa. Vikatishwa tamaa ni vingi. Yanaweza kuwa ni maneno ya watu wa karibu ambao hata ungewategemea. Inaweza ikawa ni circumstances, mazingira ambayo kwa kweli hayafevi maendeleo. Inaweza ikawa hata ni hali na mitazamo ya watu juu yako. Na neno hili linataka kukutia moyo ya kwamba wewe songa mbele, weka mipango, hakuna cha kukatisha tamaa, mtegemee Bwana. Na neno hili linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 4 na ile fungu la 9 na 10. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ni kitabu ambacho kinaelezea historia ya kipindi cha zamani, kipindi cha Wafalme. Na kitabu hiki pamoja na kitabu cha Wafalme ni kitabu ambacho kinaonekana kina dhima au kina dhamira moja, kina maudhui mamoja, kinaelezea historia ya Waisraeli. In fact, kutoka kwa mtawala wa kwanza kama mfalme Sauli mpaka kuendelea. Na kitabu hiki kiliandikwa, kimesadikiwa, kimeandikwa na watu kadhaa, mtu mmoja akiwa fikiriwa kuwa ni Ezra au Ezekieli na wengine ambao walikuwa kule uhamishoni. Sasa katika kitabu hiki tutaangalia tu mambo mafupi sana kwa sababu ya muda wetu, na tunaangalia fungu mawili katika ile sura ya 4 ambapo tunaona mwandishi anajaribu kuandika katika sura ya 4, anatamani kuweka narration au simulizi ya uzao wa Yuda. Yuda alikuwa ni miongoni mwa watoto wa mzee Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli. Na sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati katika sura ya 4 ni kana kwamba anaeleza kizazi baada ya kizazi, lakini katika kuandika anaruka baadhi ya vizazi hapa, anaenda kizazi cha mbele sana, ni kana kwamba anachelewa kumtaja mtu fulani ambaye anatamani amfikie kwa haraka. Kwa hiyo anapotaja vizazi kadha wa kadha, anaruka vizazi vingine hapa katikati na anaenda mpaka kwa mtu mmoja ambaye aliitwa Yabesi. Na sasa huyu Yabesi alikuwa na nini mpaka vizazi vingine vimerukwa hapa katikati na yeye anaenda kutajwa na huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati katika sura ile ya 4? Ni Yabesi kwa sababu ya influence yake na jinsi ambavyo alimwamini Mungu, mazingira yake ya utoto, mazingira yake ya kuzaliwa na jinsi ambavyo alimwamini Mungu na akamuomba Mungu, Mungu akamtendea. Ni sababu kubwa sana ya mwandishi kuruka vizazi kadhaa na kutaka kumwelezea Yabesi. Yabesi huyu hasa alikuwa ni nani? Yabesi, kwanza tuangalie maana ya jina Yabesi. Jina Yabesi ni jina la Kiebrania ambalo kwa kweli lina maana ya Mtu atakayesababisha maumivu, atakayesababisha maumivu ni jina ambalo lina kitenzi ndani yake, atakayesababisha maumivu, kitenzi cha wakati ujao. Kwa hiyo Yabesi anaitwa jina hili kwa sababu ya changamoto ambazo zilitokea kipindi cha uzazi. Katika lile fungu la 9 tunaona ya kwamba mamaye akamuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Mama yake Yabesi anamuita mtoto wake jina baada ya matokeo ambayo yametokea. Katika ulimwengu huu ambao tunauangalia, ulimwengu ambao maandiko yanaandikwa katika kipindi hicho, majina yalikuwa na maana kubwa. Majina yalibeba destiny au majaliwa ya watoto. Majina yalibeba tabia na mategemeo ya watoto. Kwa hiyo mama yake anapomuita Yabesi ni kana kwamba anaelezea au ana express hisia zake na mategemeo yake kwa mtoto huyu, kwa sababu alimzaa kwa uchungu, yaani uzaa mimba ya Yabesi na ule utungu wa mama alipokuwa anakaribia kujifungua haukuwa wa kawaida. Maumivu yalizidi na mama akamzaa huyu mtoto kwa maumivu makubwa. Yale maumivu yakamfanya mama kufikiria ya kwamba huyu mtoto sio mtoto wa heri, hatakuwa ni mtoto wa shari, hataniletea matatizo, hataleta matatizo katika tumbo langu, hataleta matatizo katika familia, hataleta matatizo kwa ukoo, hataleta matatizo kwa taifa. Na hivyo mama akamuita Yabesi, lakini pia anamuita Yabesi ili aweze kukumbuka changamoto alizozipitia. Mama huyu anasadifu baadhi ya watu ambao baada ya kuwa wamepitia mambo kadha ya kadha, mambo machungu, mambo ya kuumiza, wanaweka vitu vya kukumbushia maumivu. Kwa hiyo mama yake Yabesi anamuita mtoto wake ya kwamba atakayesababisha maumivu, akiwa anatabiri. Hata tukiangalia katika maandiko ya kwamba kipindi hiki majina yalikuwa na maana kubwa. Kwa hiyo mama aliexpect, alitegemea mwanaye Yabesi hatakuwa mtoto wa maana, hataleta tu matatizo katika jamii. Alielezea kukata tamaa kwake na mategemeo asi aliyokuwa nayo juu ya mtoto. Na yule Yabesi anakuwa hivyo, anavyoitwa hivyo Yabesi na mama, ni kana kwamba mama anatoa lahana kwa mtoto, kwa sababu hata hivyo wazazi wamepewa mamlaka juu ya watoto ya kubariki muda mwingine na ya kulaani. Kwa hiyo mama anaposema mwanangu hataleta matatizo, hatasababisha maumivu, ni kana kwamba anamtabiria na kumtakia hivyo. Na Yabesi akakuwa katika mazingira hayo. Ndugu zake wakawa wanamuita Yabesi, maana yake mleta matatizo, atakayesababisha matatizo. Jamii iliyokuwa inamzunguka wanamuita atakayeleta matatizo. Wanaukoo wanamuita atakayeleta matatizo. Majirani atakayeleta matatizo. Hali ya Yabesi katika utoto haikuwa nzuri, hakuna aliyemtegemea, maana hata mzazi aliyemzaa ana expect pains kwamba huyu ataleta changamoto katika jamii. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba Yabesi akawa mwenye heshima kuliko nduguze. Ni ajabu, mama amemuita atakayeleta matatizo. Yabesi badala ya kuleta matatizo analeta heshima kuliko nduguze. Katika masaa haya ninataka nikutie moyo ndugu mtazamaji ya kwamba wazazi wanaweza wakawa na mategemeo yasiyo sahihi kwako. Jamii inaweza ikawa na mategemeo yasiyo sahihi kwako. Ndugu anaweza akawa na mategemeo yasiyo sahihi kwako, hata mke, hata mume. Lakini habari njema ni kwamba kama ukimwamini Yesu na ukaendelea kumlilia Bwana, Bwana atabadilisha. Badala ya kuleta maumivu, utaleta heshima katika jamii, utaleta heshima katika taifa, utaleta heshima hata katika ukoo. Na unajua kwa nini Yabesi akabadilisha mambo? Historia inaeleza Yabesi katika utoto wake alipokuwa mtu mzima akaanzisha uhusiano pamoja na Mungu wa Israeli. Akamjua Mungu, akafuatilia jinsi Torati ilivyokuwa inaelezea, akafuatilia jinsi manabii walivyokuwa wanamuelezea Mungu, naye akaamua kumwamini kwa moyo wake wote, akafuata maelekezo yake, akajenga uhusiano pamoja na Mungu. Na siku moja Yabesi katika uhusiano wake na Mungu akaingia katika chumba au akaingia kwa hekalu, akafanya ombi ambalo lilibadilisha maumivu. Lilimbadilisha mtu ambaye alitegemewa kuleta maumivu akawa mtu wa kuleta heshima. Lilibadilisha mtu ambaye alikatiwa tamaa akawa ni tegemeo. Lilibadilisha mtu ambaye kuzaliwa kwake kulileta majuto kwa mama, badala yake mama baadaye akashukuru akasema, Mungu asante kwa ajili ya mtoto huyu. Kwa hiyo Yabesi akaingia katika maombi.
Akamwomba Mungu akimimina moyo wake kwa Bwana, akasema, Bwana, lau kama ungenibarikia kweli kweli, sio kunibariki tu kwa kawaida, no, unibarikie kweli kweli na uniongezee hozi yangu, yani uniongezee miliki yangu, uniongezee ardhi, uniongezee influence, uniongezee network yangu, uniongezee network, uniongezee ardhi, uniongezee miliki, na Baba, mkono wako uwe juu yangu na uniepushe na uovu, maana itakuwa kwa hasara yangu. Yabesi aliomba mambo manne ambayo ni mambo muhimu sana kulingana na mazingira aliyokuwa anayapata. Yabesi alikuwa amedharauliwa. Yabesi hakutegemewa na mtu yeyote, hakuheshimiwa, maana alitegemewa kuwa ni mtu ambaye ataleta maumivu. Kwa hiyo anapoenda kwa Bwana anaomba, hata lugha anayo express anasema lau kama, yani Bwana, ingewezekana ukanibariki na unibariki kweli kweli, ubadilishe mazingira na mitazamo ya ndugu zangu. Yabesi hakuomba tu kubarikiwa kawaida, kubarikiwa kweli kweli, na aongezewe hozi, aongezewe miliki, awe na ardhi. Ardhi kipindi hicho ndo utajiri. Kutoka kwa ardhi angeweza kufuga, kutoka kwa ardhi angeweza kulima, kutoka kwa ardhi angeweza kujenga, angeweza kuwa na watumwa na nyumba ikawa kubwa, angeweza kuwa na watumishi mbalimbali. Akaomba utajiri na akasema, pamoja na kunibarikia kweli kweli hivyo, pamoja na kunibariki na utajiri wote huo, lakini mkono wako uwe juu yangu. Akaomba na ulinzi wa Bwana na akaomba aepushwe na uovu. Na Mungu yeye ambaye ni mwema, ambaye kila mtu akimuomba anamjibu, yeyote anayekuja mbele zake kwa uaminifu na kwa imani, Bwana anamjibu. Maana amesema katika neno lake, ukaniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu na mazito usiyoyajua. Kwa hiyo Yabesi ambaye alitegemewa vibaya, alivyomuita Bwana, Bwana akamtendea yote hayo. Bwana akambarikia kweli kweli, akamwongezea miliki oz, akamwongezea ardhi, na katika ardhi akambariki vipaswavyo, na Bwana akampa ulinzi, na Bwana akampa roho wake, akamwepusha na uovu. Hivyo vyote vilivyokuja kutoka kwa Bwana vilifanya Yabesi abadilishe hatima yake. Vilibadilisha jina ambalo lilikuwa lina express mategemeo ya mama. Yabesi kutoka msababisha maumivu akawa ni mwenye heshima kuliko nduguze. Katika masaa haya, ndugu mtazamaji, je, kunako watu ambao hawana tumaini na wewe, hawana imani na wewe? Je, hata wazazi hawana imani na wewe? Je, kuzaliwa kwako kulikuwa ni bahati mbaya? Aidha hujazaliwa kutoka katika ndoa rasmi, aidha wewe ni mtoto kutoka katika nje ya ndoa, ulizaliwa kwa namna yoyote. Je, kuna watu kazini wanakukatia tamaa? Je, kuna watu katika familia wanakukatia tamaa? Kuna watu hata kanisani wanakukatia tamaa? Je, katika jamii unakatiwa tamaa? Habari njema ni kwamba, sikia, yupo Bwana ambaye kama ukimlilia na ukamwendea, ukamimina moyo wake kwako, ukamimina moyo wako kwake, yeye Bwana hubadilisha hatima ya watu, hubadilisha mitazamo ya watu. Bwana hubadilisha mategemeo ya watu. Alibadilisha hadhi ya Yabesi kutoka aliyedharauliwa na ukoo, kutoka aliyedharauliwa na familia, kutoka aliyedharauliwa na mama mwenyewe, kutoka aliyekuwa amekatiwa tamaa. Yabesi akawa ni mwenye heshima kuliko nduguze, maana Bwana alimbarikia kweli kweli, maana Bwana alimjaza, alimwongezea ozi, alimpa kama ni mali alimpatia. Bwana akampa na ulinzi, akampa na roho wake aweze kumlinda dhidi ya uovu. Katika masaa haya ninakutia moyo, katika hali yoyote uwayo ulio nayo, katika mazingira yoyote uliozaliwa, yaweza kuwa ulizaliwa katika familia maskini kutoka kijijini kabisa, Na hata ukuwa unategemea, hata hapo ulipofika ni Bwana amekusaidia. Yaweza kuwa kuna watu wamekudharau. Mmezaliwa wengi katika familia. Aidha ulizaliwa baba mmoja, wewe ni mke wa pili, au baba alikuwa na wake wawili, wewe ni mtoto wa mke wa pili, na wake watoto wa kwanza waliweza kukudharau. Habari njema ni kwamba dharau za mwanadamu hazina chochote cha kufanya dhidi ya mtu anayedharauliwa. Kama akimwendea Yesu na kumlilia, Bwana anabadilisha. Heshima inatoka kwa Bwana, mali zinatoka kwa Bwana, ulinzi unatoka kwa Bwana, na Bwana anaweza kubadilisha mazingira yako. Tunaishi katika jamii ambayo watu wengi wanaheshimu watu kutokana na mazingira mtu aliyotoka nayo. Wanaheshimu watu kutokana na family background, wanaheshimu watu kutokana na background yako, katokea wapi, ukoo gani. Sikia, achana na hayo. Unaweza usiwe na bahati ya kutoka katika koo za kifalme, usiwe na bahati kutoka katika koo za kisiasa, usiwe na bahati kutoka katika koo nzuri za utajiri. Hata hivyo, kwa Waafrika mazingira hayakuwa ni mazuri sana. Habari njema ni kwamba wewe unaweza ukatengeneza future yako, unaweza ukatengeneza hadhi yako, na utaitengenezaje? Kama ukimwendea Bwana ukaamua katika moyo wako na ukaamini ya kwamba yupo Bwana anayeweza kubadilisha ardhi, yupo Bwana anayeweza kubadilisha status, yupo Bwana anayeweza kufanya mapinduzi. Mapinduzi ya mawazo ya watu, mapinduzi ya laana za watu, mapinduzi ya mategemeo asi ya watu, mategemeo asi ya wazazi, mategemeo asi ya ukoo, mategemeo asi ya wanajamii, majirani, ambao katika kipindi huko mtoto unazaliwa walijua kwamba huyu hafiki popote, na hata wengine kipindi unasoma walijua huyu hafiki popote. Hata hapo ulipo katika mazingira yako ya kazi, kuna watu wanajua kwa mwendo huu huyu hafiki popote. Habari njema ni kwamba siri iko kwa Bwana. Amini na umwendee Bwana. Na habari njema ni kwamba Mungu wetu ni mwema, na yeye amesema yeyote anayeomba upewa. Maana Yabesi alipomlilia katika unyonge wake na katika kukatiwa tamaa kwake, akamimina moyo wake kwa Bwana, akamwambia, lau Bwana kama ungenibarikia kweli kweli, uniongezee ozi na mkono wako uwe juu yangu, na Bwana unilinde dhidi ya uovu. Bwana akamtendea kama Yabesi alivyoomba. Katika masaa haya nikutie moyo kwa jina la Bwana, kama Mtume Paulo anavyosema katika Waebrania 4:16, basi na tukiendee kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ninakutia moyo ndugu mtazamaji, unataka Bwana abadilishe historia yako, unataka Bwana abadilishe hatima na majaliwa yako, unataka Bwana ageuze mitazamo asi ya watu kwako, mwendee Bwana kwa ujasiri, mwendee Bwana, nenda katika kiti cha neema kwa ujasiri, umlilie Bwana, umweleze mahitaji yako, mlilie Bwana, mweleze situation yako. Je, hali yako ya kiroho watu wanaikatia tamaa? Mwendee Bwana. Bwana anayejua kuleta Roho Mtakatifu, Bwana anayejua kuleta karama, anaweza akabadilisha. Je, hali yako ya kiuchumi watu wanaikatia tamaa? Mwendee Bwana. Bwana anayejua kubariki watu wake, Bwana ambaye alimbariki Yabesi kutoka msababisha matatizo mpaka mtu mleta heshima, anaweza akabadilisha hata mazingira yako na hali yako ya kiuchumi. Bwana anaweza akaibadilisha. Je, watu wameikatia tamaa afya yako? Hata wengine wametabiria kwamba wewe utakuwa na muda mfupi utalala mauti. Sikia, uzima na mauti viko mikononi mwa Bwana. Mwendee Bwana katika masaa haya, anzishe uhusiano pamoja naye, panga ratiba iliyo na maana na umuombe Bwana. Bwana anaweza akabadilisha watu waliokuwa wanadharauliwa kuwa watu wanaoweza kuwa na heshima katika jamii. Na unajua Mungu amesema tukiomba lolote kwa jina lake, yani kwa jina la Yesu Kristo tukaamini, yeye anatutendea. Kwa hiyo anza uhusiano pamoja naye. Kama ulikuwa hujamwamini, kipindi hiki kimekuja kwa ajili yako. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yeye atabariki maisha yako, atabadili situation. Hata kama umekatiwa tamaa na wazazi, yaweza kuwa kweli mazingira uliopo yamewasababisha wazazi wakukatie tamaa, wamesababisha hata mke akukatie tamaa, yamesababisha hata watoto wakukatie tamaa, hata labda umelemewa katika pombe, hata labda umelemewa katika mazoea ambayo watu wakitafakari wanaona mwisho wa hayo mambo ni kukata tamaa, lakini unaweza ukareverse situation kama ukimpatia Yesu maisha na ukamuomba. Maana yeye anasema njooni kwangu Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, unao mzigo wa kudharauliwa? Unao mzigo wa kutegemewa vibaya? Unao mzigo ambao kwa kweli kama Bwana asipoingilia kati unaweza ukakuangusha na ukawa mtu wa kuleta maumivu katika jamii na kwa watoto na kwa mke na kwa familia. Habari njema ni kwamba yupo Yesu aliyebadilisha mazingira ya Yabesi, anaweza kubadilisha mazingira yako. Maana yeye amesema kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:14-13 anasema na tunao ujasiri katika yeye ya kwamba tukiomba neno lolote sawasawa na mapenzi yake utusikia. Na kama tukijua ya kwamba anatusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Na hivyo ndugu msikilizaji, sikia, Bwana ni mapenzi yake ya kwamba sisi tuweze kuheshimiwa. Bwana ni mapenzi yake ya kwamba sisi tuweze kubarikiwa. Bwana ni mapenzi yake ya kwamba sisi tuweze kuwa na afya tele, tuweze kuwa na afya tele katika aspects ya kiroho, katika aspects ya kiakili, katika aspects ya kifizikia, katika aspects ya kimwili. Ni mapenzi ya Bwana tusiingie katika changamoto mbalimbali. Kama uko katika changamoto na watu wamekata tamaa na wanategemea mabaya kama Yabesi aliyotegemea mabaya, habari njema ni kwamba yuko Mungu na anaongea nawe kupitia mtumishi wake katika masaa haya. Na kama ukimwamini na ukaenda kwake ukamlilia kama Yabesi alivyomlilia, Bwana atabadilisha mazingira yako, atabadilisha hatima yako na majaliwa yako kutoka mtu aliyedharauliwa kuwa mtu aliye na heshima kuliko nduguze. Kwa hiyo Yabesi, mama yake alishindwa tu kubadilisha jina baadaye sasa. Na likawepo kwa ajili ya kutufundisha. Ni Yabesi kweli aliyetegemewa kwamba ataleta matatizo, lakini badala ya matatizo ikaja heshima. Yupo Mungu ambaye anabadilisha hata mategemeo ya mama. Yupo Mungu ambaye anabadilisha hata mategemeo ya ndugu. Katika masaa haya, mategemeo gani ya watu ambayo yanakuumiza? Hata wewe moyoni mwako ni mategemeo gani ambayo yanakuumiza? Habari njema ni kwamba yupo Mungu ambaye kama ukimwomba yeye anabadilisha mazingira. Na katika kisa hiki pia tunaona, katika tukio hilo tunaona ya kwamba tunapopata fursa, sisi ambao tumemwamini Yesu tayari, tunapopata fursa ya kwenda katika maombi, tunamwambia nini Bwana? Je, tunamwambia nini? Tunamwambia nini Mungu muumba mbingu na nchi, tajiri, mwenye uweza wote? Tunamwambia tubarikie kidogo tu, au tunamwambia kama Yabesi, nibariki kweli kweli, na uniongezee hozi yangu, na mkono wako we juu yangu, na uniepushe na uovu? Tunamwambia nini Bwana? Katika maombi yako binafsi, katika ratiba zako za kufunga na kuomba, unamuomba nini Bwana? Je, unamuomba tu kidogo? Unamuomba nini Bwana? Au unamuomba mengi? Bwana anataka tuwe na malengo makubwa, na anataka tuwe na mtazamo wa mafanikio makubwa, na anataka tunapoenda mbele zake, anasema leteni hoja zenu mpate haki yenu. Mwambie Bwana hoja yako. Je, lipo jambo gumu ambalo wewe unaona ni gumu kabisa? Masaa haya ninakualika, mwambie Bwana hoja. Na hebu tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunarudisha sifa na utukufu. Tumeona katika neno lako jinsi ambavyo ulibadilisha hatima ya Yabesi, ambaye mama yake alikuwa amemkatia tamaa hata akamuita mtu atakayeleta matatizo. Lakini Yabesi alipoanzisha uhusiano nawe na alipokuomba, Baba, ulimbarikia kweli kweli, ukamwongezea ozi yake, ukamlinda dhidi ya uovu, na mkono wako ukawa juu yake. Na Yabesi badala ya kuleta matatizo akawa ni mleta heshima, akawa na heshima kuliko nduguze. Katika masaa haya ninamleta ndugu msikilizaji, yaweza kuwa amekatiwa tamaa katika kazi yake anayoifanya, wafanyakazi wenzake hawaoni chochote katika maisha yake, wazazi, ndugu, hata mke, hata mume hawaoni chochote. Katika masaa haya ninamleta mbele zako, anapokulilia ya kwamba Baba ubadilishe mategemeo na situation yake, badala ya kudharauliwa hawe mtu wa kuleta heshima. Baba, ninakusihi ukasikilize maombi yake na ukamjibu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina.